Iliyobebwa na jina litajwalo. Manake kwamba kuna roho ndani ya jina. Jina linalotajwa lina roho, manake lina spiriti. Sema amina. Sema amina. Sasa tutajua leo ya kwamba wewe unaitwa nani na walikuita kwa sababu gani? Kwa sababu hilo ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni roho, lina spiriti. Sema amen. Tumesoma kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 25. Sura ya 25 tumeisoma yote ile kuanzia mstari wa kwanza. Tunakutana hapa, tunaona kuna wanazungumziwa watu watatu muhimu. Mtu wa kwanza anazungumziwa Nabali, mtu wa pili anazungumziwa Daudi, mtu wa tatu anazungumziwa Abigaili. Bwana Yesu asifiwe sana. Abigaili, ninapenda sifa ya Abigaili. Anasema sifa ya Abigaili, alikuwa ni mzuri wa sura, lakini hata matendo yake yalikuwa ni mazuri. Lakini sifa ya Nabali, manake kwamba anasema alikuwa mwovu kama lilivyo jina lake, ana matendo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jina lolote unalolitaja au jina lolote unalolitaja ni roho, na limebeba maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu huu wa mwili. Mtu anapotaja jina lako, maana unaitwa nani? Kama unaitwa Rehoboth, basi hilo jina lina maana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaitwa Yusufu, hilo jina hukupewa tu, lina maana, lina roho. Ndio maana adui akishagundua jina la mtu kwamba lina maana fulani, anapambana na hiyo ili kwamba asifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kuona mtu anaitwa Right, si ndio? Mtu anaitwa nani? Right. Right ni nini? Right ni nini? Sasa fuatilia jina, fuatilia huyo Right, maisha yake anayoyaishi, utaona sio right bali ni dark, si ndio? Utaona sio mwanga tena, ni nini? Ni giza. Manake kwamba shetani amegundua ya kwamba huyu jina lake limebeba maana kwenye ulimwengu wa roho, anapambana na hilo jina lako lisifanikiwe. Manake anaitwa Right, anasema huyu kama ni mwangaza, hapana, sio mwangaza, bali atakuwa giza. Unashangaa anapambana na hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, sisi tunamuita mwamba wetu ni nani? Yesu. Kwa nini? Kwa sababu jina lina nguvu, limebeba maana. Sema amina wewe. Yesu wakati azaliwa, angalia ukisoma maandiko, walipambana ili kwamba kuzuia hatima ya Yesu asizaliwe. Maanake alijua huyu atakayezaliwa sio wa kawaida, huyu Yesu atakayezaliwa sio wa kawaida. Walipambana ili wahakikishe wanampoteza Yesu, lakini Mungu akawa anawapa maelekezo ya kwamba fanyeni hivi, torokeni, nenda sehemu huku, nenda Yerusalemu, nenda wapi, ili kumwokoa mtoto nani? Yesu. Kwa hiyo adui akishaona hatima yako, watu wanakuita jina, hilo jina lina maana. Hilo jina lako akikuita ya kwamba unaitwa fulani, wanajua hili jina lina maana. Tayari adui anaanza kupambana na ile hatima. Cha kwanza anaanza kupambana na nini? Na ile hatima ya maisha yako, ya kwamba jina limebeba hatima yako. Sijajua unaitwa nani, lakini hilo jina lako limebeba hatima. Ndio maana leo Mungu amenipa ufunuo huu ya kwamba anataka tukaombee majina yetu, tukomboe na kuyaombea, kwa sababu yamebeba hatima za maisha yetu. Kwa nini ninasema hivyo? Angalia hapa ujumbe huu Mungu alionipa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunamuona hapa Nabali. Nabali alikuwa ni mtu ambaye asiyefaa, alikuwa ni mtu mpumbavu, mjinga. Wakati Daudi amewalinda hawa watu wa Nabali wakikata kule manyoya, amewalinda, amewarudisha mpaka nyumbani. Daudi Kujitambulisha kwa Nabali ya kwamba nimewalinda hatukuwazuru, wamerudi salama, basi tusaidie, tupe chochote ulicho nacho ili na sisi tupateje, tupate kula. Sikiliza Nabali anachokijibu, anajibu ujinga tu hapa, anajibu upumbavu, anasema sasa hivi watumwa ni wengi, sijui kikaenda kikarudi, sasa hivi kila mmoja anajifanya tu mtumwa. Anajibu upumbavu kwa sababu gani? Sio yeye aliyejibu, ni spiriti iliyo ndani ya jina lake, kwa sababu anaitwa Nabali, manake na upumbavu upo ndani yake. Haleluya! Tunatamani tukaombe majina yetu, ya kwamba majina yetu, kama jina lako unaitwa fulani, hilo jina limebeba maana, ili kwamba hilo maana ipate kuishi na sio adui achukue hiyo maana ya jina lako. Na ndio maana leo wazazi wengi wanampenda bibi yao. Pengine bibi yao alikuwa usiku anatembea sana, mchana analala, lakini usiku yeye ndio kumekucha. Sikiliza, anakuja kumpa mtoto wake, anakuja kumpa mtoto wake jina hilo hilo ya kwamba bibi aliitwa Sangulo, na mtoto akizaliwa anasema huyu atafanana na bibi yake, ataitwa nani? Sangulo. Sangulo alikuwa usiku ni baraa, usiku analuka na ungo. Sikiliza, mtoto atakuwa mara mbili yake. Ile roho iliyobebwa kwenye jina hilo, manake kama bibi alikuwa hafai, kama bibi alikuwa ni mtu wa design fulani, angalia ukimpa hilo jina mtoto, ile spirit iliyoko kwa bibi itaenda kwa nani? Kwa mtoto. Itamvaa mtoto, itamwendesha huyo. Kama bibi alikuwa ni mcha Mungu, mjukuu wake anamuongoza katika kumcha Mungu. Sikiliza, huyo mtoto akikua atakuwa mara mbili yake. Kwa hiyo jina linalotajwa limebeba roho. Mwambie jirani yako, lazima uombee jina lako. Ukajitathmini leo ya kwamba hata maisha unayoyaishi sio yale Mungu aliyotaka uishi. Adui ameficha, anajua ya kwamba wewe kuna maisha fulani ungetakiwa uishi, kuna level fulani aidha ya huduma au ya maisha yako ungetakiwa ufike. Ni kwa sababu gani? Adui anapambana na hatima, anapambana na hatima yako. Asante kwa kutupa ufunuo, na sisi tunayakabidhi majina yetu kwako ili yakawe na nguvu. Sasa tazama hapa kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, wakati Nabali amewajibu vibaya wale watumwa wa Daudi, Daudi akasema sasa mkajifunge viuno vyenu, mkachukue mapanga, mkachukue. Ukisoma kuanzia mstari wa 25, 23 pale utaona hapo sasa maandiko yanaanza kumwambia Daudi, Daudi anaamuru vijana wake waondoke, waende kwa nani? Kwa Nabali. Sasa hapa hawaendi tena kwa amani, wanaenda kwa shari, kwa sababu Nabali amewajibu vibaya. Tayari Daudi anaondoka sasa, anaondoka anaenda kuwamaliza, na Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Alilolikusudia Daudi lilikuwa linaenda kutimia. Lakini kuna mama mmoja ambaye anaitwa Abigaili. Huyu mama alikuwa ni mama mwenye hekima. Aliposikia ya kwamba Daudi alikuja, alituma wajumbe, alituma watu walikuja, mume wako amewajibu hivi na hivi na hivi. Sasa angalia, Daudi anatoka huko ameenda, anakuja, ninajua yamekusudiwa mabaya. Sikiliza, Abigaili akajua haya mabaya yatatupata sote, akachukua punda 200, akachukua kila kitu, akamkimbilia Daudi kabla hajafika ajisalimishe ili apate kumkomboa mume wake. Manake mume wake akamjibu ujinga, mume wake akajibu upumbavu, ili kwa sababu yeye asiwe mpumbavu kama mume wake, yeye akaenda salimishe, akachukua vile vitu akaenda kwa Daudi. Hakumwambia mume wake Nabali, yeye akaenda kwa Daudi moja kwa moja. Alipoenda kwa Daudi, sikiliza hapo, ilikuwa ni salama ya Nabali. Kwa hiyo Abigaili, kwa sababu alikuwa ni mama mwenye hekima, alimuokoa mume wake. Unaona, Daudi anapokea ile amani au ile salama aliyokuja nayo nani? Abigaili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Daudi anasema, yani usingekuja, nakwambia leo ningekuja kumaliza, asingepona hata mtu kwenye nyumba yako. Kwa sababu gani? Ya upumbavu wa mume wake, kwa sababu ya ujinga wa mume wake. Hata Abigaili alipoenda kwa Daudi akasema, ni kweli mume wangu anavyoitwa Nabali, na ndivyo upumbavu ulio katika kichwa chake mwenyewe. Wakati wa usiku yeye amekusanya watu wake, anakunywa pombe, amelewa, yuko huko anaweka sherehe, amelewa, kumbe hajui kuna mabaya yamekusudiwa. Lakini Kumbe kuna mwanamke nyuma yake ambaye ni shujaa, ambaye alitambua akaenda kumkomboa. Nami ninatamka ya kwamba Mungu atufanye kama Abigaili, Mungu akatufanye kama Abigaili, tukawe ni watu wenye hekima ambao tutakaojitambua, tusiwe kama Nabali. Sema amen. Kumbe ni lazima uliombee jina lako. Sijajua unaitwa nani, mimi naitwa Naiman. Lazima nilikamate jina langu Naiman, nikiliombea ya kwamba kwa jina la Yesu nalikomboa jina langu Naiman. Mahali popote kama lilipotamkwa, lilitamkwa kwenye madhabahu za giza, lilifichwa huko na likomboa, kwa sababu wanachojua, wakijua kwamba hilo jina limebeba hatima, wanalichukua wanalificha mahali. Wewe unakuwa unatembea tu kila siku unaenda unashangaa maisha yaendi, kumbe wenzako tayari walishikiwa hatima, wamechukua ile jina lako wakalificha. Lazima ulikomboe jina. Sasa imetupasa kuyaombea majina Yesu, imekupasa kuombea jina lako kwa sababu jina limebeba spirit. Okay, jirani yako mwambie, jirani unaitwa nani? Jina lake asikwambie kwamba mimi mama fulani. Jina lake halisi mwambie unaitwa nani. Hapo ndipo utajua ya kwamba ili jina lingine mbona sijawahi kusikia. Manake tayari kuna wazazi wengine hapo nyuma walikuwa wanatupa majina. Anashangaa mzazi anapitia kwenye matatizo, amepitia kwenye mambo magumu, unashangaa kizaa mtoto anamwita matatizo. Anaitwa nani? Matatizo. Halafu huyo matatizo ushangae ya kwamba atakuja kufanikiwa. Rasha, ni kweli atafanikiwa, lakini pesa hazitakaa kwa sababu matatizo yatakuwa kwake. Lazima tukaombee majina yetu. Sema amen.